Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tufundishana dua ambayo ni maarufu, lakini ni dua ambayo jawamiu dua ammati dunya wal akhira, ni dua imekusanyika kheri ya dunia na akhira. Hata Anas ibn Malik alipoambiwa na baadhi ya masahaba tuombee dua, akaomba dua hini. Baada ya kumaliza, masahaba wakamwambia tuongezee dua nyingine, akawaambia hini ndiyo dua imekusanya kheri ya dunia na ya akhira. Ni dua ambayo kwamba imekuhifadhi na mashari ya dunia na ya akhira, na ni dua Bwana Mtume Muhammad alikuwa akipenda sana kuisoma. Ni dua gani? Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ya Allah, tupe kheri ya dunia au mazuri ya dunia na mazuri ya akhira na tuhifadhi na adhabu ya moto. Wanazuoni wamekuja kuambia mke mwema yuko ndani wa dunia na mke mwema ambaye kwamba ni hurul aini wa akhira yuko ndani, na ile waqina adhaban nar ni utuepushe na adhabu ya mwanamke ambaye kwamba ni mzito au mwanamume ambaye kwamba ni mzito. Kwa hivyo ni dua ambayo kwamba imekusanya mambo yote ambayo kwamba ni mazuri ya dunia na mambo yote ambayo kwamba mazuri ya akhira na ya kuhifadhi na mambo yote mabaya ya dunia na ya akhira. Tufanye wingi kuiomba dua kama hini ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba, bali Mtume ameshiria kwamba inda rukni, pale kwenye Alkaaba kuna malaika amesimama toka dunia iumbwe mpaka leo kuitikia wanaosoma dua kama hini, kama anavyoeleza Imam Al-Qurtubi. Kwa hivyo dua ya leo ni hiyo, Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. As'adallahu awqatakum, ila liqa. Shukran jazilan. Wassalamu alaikum wa afwa minkum.